Nyumbani mwa Baba, sio mbali na nyumbani, sio mbali na nyumbani,
Na nyumbani ikarata mji.
Mimi sitambui, sielewi.
Amina tupo nalo lafuta machozi.
Rafiki yangu, katika mchana wa leo tunapoelekea mwisho wa mahubiri haya, sina uhakika, sitambui, huenda ibada hii ikawa ni ya mwisho kwako, huenda ikawa ni ya mwisho, na wewe bado una tatizo, bado una dhambi moyoni mwako, bado kuna shida.
Usihuzunike tena, kitambo tutakuta wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Yesu anasema mchana wa leo hayuko tayari kukupumzisha. Usihuzunike.
Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Tatizo lako linakwenda kuisha. Wengine miguu inawaka moto, kuna shida fulani za kimizimu zinawasumbua, mapepo, majini, masambo yamewasumbua. Leo Yesu yuko tayari kukupumzisha. Usihuzunike mara mwisho.
Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.
Wengine ndoa zao zimekuwa na shida, kila wanapoomba ndani ya ndoa mambo hayaeleweki. Wengine ni magonjwa, wanaumwa shida, tabu. Yesu yuko tayari kukupumzisha. Mchana wa leo Yesu anasema yuko tayari kukupumzisha. Baba Mtakatifu, asante Yesu kwa sababu ya mchana wa leo. Asante kwa sababu ya hotuba hii. Asante kwa sababu umetuvuvia neema yako. Asante kwa ajili ya kundi la watu wako wamejitoa kwako, na wanasema katika mchana wa leo matatizo yao yakome kwa jina la Yesu. Mama yule na baba yule amesongwa na taabu za maisha, wengine ni wagonjwa. Yesu, katika mchana wa leo wamesogea kwako, magonjwa yao sasa tunapungia mkono, yage mara moja, yaondoke, yasipate nafasi, maana Yesu unatawala katika maisha yao. Watu wako hawa waliobatizwa na wengine waliojitoa, tunatambua ni zaidi ya watu 15 waliojitoa kubatizwa, na sasa kwa neema yako wamejitoa kwako. Yesu kutoka mbinguni wapokee. Unapowapokea Yesu, kubali kutibu ndoa zao, kubali kutibu magonjwa yao, kubali kutibu hata baada ya mahubiri haya wale waliotoka kwa moyo wa ukunjufu, tunaendelea kuwaombea, kainue uchumi wao ili jina lako liendelee kutukuzwa. Wengine ni wagonjwa, wanaomba miguu inawaka moto, kila wanapoomba miguu bado inawaka moto. Wengine wanauma vichwa, wengine ni magonjwa ya mwovu shetani. Yesu, magonjwa saa imefika, yakome mara moja kwa jina lako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu asiyowezekana, wewe ni Mungu wa wote, wewe ni Mungu unayejua kila moyo wa mtu. Wengine Yesu wameenda kwa waganga wa jadi wakapigiwa ramli, wengine wana matunguli ndani ya mioyo zao, wengine wana mapepo Yesu, wana marohani, wana majini makata. Yesu unajua ndani ya mioyo zao, unaona matunguli yao, unaona kila shida. Yesu, mapepo hayo yasambaratike kwa jina la Yesu, ili wewe Yesu ukainuliwe, ili wewe Yesu ukatukuzwe, ili wewe Yesu heshima zikurudie wewe, ili utukufu wako uendelee kuwa pamoja na wewe Yesu. Neema yako Yesu Kristo na upendo wako Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Tunaomba haya katika jina lako Yesu, amen. Bwana awabariki sana. Naweza mkarudi.